Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Naitwa Ezekiel Maduhu. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kwani mimi nilikuwa mfu kabisa.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa miguu, kufa ganzi miguu.
Alikuwa anakufa ganzi miguu.
Miguu.
Ukilala
Nikilala inakufa ganzi mwili mzima, yani kama unafunika kama ganzi mwili wote.
unazimika wote na unatoa jasho.
Unatoa jasho.
Kwa hiyo pale ulipokuwa unalala panaloa jasho.
Kwenye shuka, yani naloana, yani mwili wangu, yani nachora yote, yani jasho yake kama yani maiti kama inaruka. Jasho yake.
Ananuka kama maiti na jasho lake kama maiti iliyokufa.
Kipindi kile sijaoa yani.
Ulikuwa hujaoa.
2016.
Sasa ungekuwa umeoa mwanamke angekaa kweli?
Sijui yani.
Na unaishi wapi sasa?
Sasa hivi naishi Mungula.
Na umeshaoa na kuoa?
Sasa hivi nimeshaoa.
Ndio.
Kipindi 2017, 16 nilipokuwa mtu wa Mungu, ilikuwa mwezi wa 4. Nakumbuka nikaombewa, nikapona kabisa, nikapona.
Mwili
Yaani kupona,
ukafufuka.
ukafufuka.
Na ndio ukapata nguvu ya kuoa sasa. Ulipita uchochoroni ndio.
Sikupita uchochoroni.
Sasa.
Na mimi mwezi wa 9 2017 nikaamua kwenda nyumbani. Nyumbani niko wazaliwa ni Bariadi.
Mnyamtuzu wewe.
Nikaenda nyumbani, nikajiunga na kanisa la Pentecost. Nikajiunga.
Ukafunga ndoa kule.
Nikatuma barua ya maombi ya uchumba, nikaoa.
Na ya uchumba. Ukaoa. Ila hujaanza.
Nikafunga mwezi wa 10 tarehe 4, kuna mpango wa mke wangu. Tarehe 5 tukamalizia kwetu upande wa kwangu kwa wazazi wangu. Nikaishi, nikaamua tena kuja huku.
Ukaamua kurudi tena huko.
Nikarudi huku kwa 2019, nikarudi huku tena, nikaishi kule Mungula na mke wangu.
Na mke wako yuko wapi? Maana si
Yuko pale kibao.
mke wake na Maduhu. Mke wa Maduhu. Yaani ungeshangaa mimi namuuza.
Huyu kabisa.
Ndio aka. Kwa hiyo kana kuja nini aka?
Tulikuja naye, tulikuja naye.
Ongea kuja mnako hapa. Hamjapata mtoto.
Hatujapata mtoto kwa kweli.
Ndio maana umenyamaza. Sasa kwa sababu umemleta nafikiri utapata mtoto sasa.
Amina baba.
Ujasiri uliokutoa kwenye kiti ndio unaokwenda kukupa mtoto.
Amina baba.
Amina. Umefurahi leo? Tusalimie basi kidogo.
Jingine,
Mpe maiki kwanza tusalimie. Una haraka gani? Haya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Maria Mabula.
Amina. Na wewe ni Mabula, huyo ni Maduhu.
Maduhu.
Sawa, Mabula huyu Maduhu.
Napenda kumshukuru Mungu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na miguu, miguu ilikuwa nauma.
Na wewe ulikuja huku mgonjwa. Nakumbuka alikuwa atembee vizuri, eh? Ukaombewa, ukapona.
Nikaombewa, nikafunguliwa. Sasa hivi.
Mbona hujawahi kuja kushuhudia sasa? Nimekudakaje? Haya sasa tutaombea mpate watoto, sawa? Haya, endelea na nabii. Kaa hapa nyuma yake.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Jingine, huyu mke wangu kipindi cha kongamano 2018, kipindi Huku
Na tisa. Tulikuwa tumehamia huko 2018 mwishoni au
tumehamia huku kwenye kongamano
kongamano ilikuwa 2019 tulifanyia.
19, akaugua
Huyu hapa
miguu, yaani kwenye kitanda alikuwa anachechemea kutoka kwenye kitanda anachechemea, akamwombea mtu wa Mungu akapona, lakini kutoa ushuhuda ndio amina, hamna kabisa.
alikuwa hataki,
Hata mimi mwenyewe hamna kusimama, sijui nilikuwa nimefunikwa na nini, yani shingo katika ambayo ilikuwa nimefunika, ni kitu ambacho nilikuwa nimefunika, yaani nilikuwa mzito moyo wangu kama yani acha tu yaani kabisa, yani tusiwe wazito katika nani kutoa ushuhuda hata kidogo.
ulikuwa amefunga. Yaani na shukurani.
Na shukrani
Wewe ulienda ukaoa, ukaja kimya kimya, ukamweka mwanamke kimya kimya, akaja na miguu, akaombewa kimya. Jamani, Wasukuma jamani, aliyewaroga aliondoka na funguo.
Anisamehe tu Mungu.
Leo funguo zimepatikana, eti funguo zimepatikana. Sawa.
Asante kabisa.
Amina. Haya bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Lawrence. Kwanza kabisa, Jumanne ambayo nilitakiwa nifike mahali hapa kwa ajili ya kina mama, kwa kweli sikuweza kufika. Ile natoka tu ndani nakutana na mtoto ambaye ni mjukuu wangu wa marehemu mtoto wangu aliyefariki. Ameumwa mbwa, amegaragazwa sana, yaani huu mguu wote huu ukawa umeng'atwa meno ya mbwa. Kwa hiyo nikamshukuru tu Mungu, nikaondoka, nikamsafisha, nikaondoka kuja government. Fika government nikaandikisha kila kitu, dawa hamna. Ikabidi niende kwenye maduka ya madawa. Nilipoenda kwenye maduka ya madawa 50,000 kachupa kadogo. Kwa hiyo niliandikiwa chupa kama 5 hivi. Jana ndo amechoma sindano. Namshukuru Mungu kwa hilo na nitaendelea kumshukuru Mungu. Asante.